Well, dhumuni ya kukuita hapa Roy ni kwa niaba ya kuzungumza na wewe, hasa ni kwa ajili ya biashara.
Nakusikiliza, endelea.
Tunatakiwa kurudi kwenye biashara. Tumekuwa kwenye unnecessary dramas kwa muda mrefu sana, na kwa kiasi fulani imeturudisha sana nyuma, na sisi ni wafanyabiashara bro.
Nakuelewa sana brother, lakini muda unaenda mbio sana na mambo yamebadilika sana sasa hivi.
Yes, na tunatakiwa kujua malengo ya kuletwa hapa duniani ni nini, na moja ya malengo ni sisi kujitafutia riziki.
Ni sawa David. Sasa sisi tutafanyaje ikiwa mimi nina majukumu mengi sana ambayo yananikabili kuhusu mke wangu Doris?
Tunatakiwa kujua ni namna gani tunaweza tukajirudisha kwenye hii biashara. And we are the kings of minerals. Sisi ndo mabingwa kwenye hizi biashara za madini. Ala, kumbe haupo hapa Roy. Hivi unanielewa kweli?
Ya, unasema?
Come on bro, hebu rudisha akili zako hapa bwana. Muda wenyewe ni mdogo na Doris ataanza kukutafuta sasa hivi.
Nisikilize, nimekuelewa Dave. Unajua hili ni jambo la kulitilia maanani sana na ninataka nikae nilifikirie vizuri.
Well, I need your mindset here. Ili tukitoka hapa kila mmoja anajua suluhisho lake ni nini.
Sikiliza Dave. Nimekuelewa sana, lakini sasa mimi na kitu kimoja kwamba sitaki mke wangu arudi nyumbani akute nyumba tu. Sawa?
Afu by the way, kila mara huwaga najaribu kukukumbuka na kujaribu kukuuliza huwa nasahau. Vipi kuhusiana na shemeji yangu? Yule mke mdogo. Naona mambo yamekushinda.
Alafu unajua Dave unapenda sana kulichimba chimba. Na kuona tu mara nyingi unapenda sana kudokoa dokoa. Sasa mimi nyumba ndogo ya nini kwa mfano? Eh? Nyumba ndogo ya nini wakati mimi na mke wangu mzuri Doris ananitosheleza kwa kila kitu pale kwenye nyumba yangu. Unatakaje? Hebu fanya mambo yako. Tuwasiliane kwenye simu baadaye.
Huyu si alimuoa Nandi? Ulikuwa ni mtihani ndio maana ukamfanya wakamwacha kabisa. Sisi imani yetu ni ndogo sana.